Imeibuka tena sitofahamu kuhusiana na Jemedari Saidi pamoja na Haji Manara. Hii imekuja baada ya Jemedari Saidi kuposti video ambayo Haji Manara alikuwa akizungumzia mkataba ambao Yanga wameusaini kuhusiana na Jackson Group kuweza kuwa wasimamizi wa masoko ya klabu ya soka ya Yanga. Bini Kazumari, wengi wanapenda kumuita hivyo, anajiita The Voice of Voiceless. Kupitia ukurasa wake wa Instagram amefunguka, ameweza kuposti posti ambayo inazungumziana na kile ambacho Haji Manara alikuwa amekifanya na kuweza kumsababishia kupata adhabu ya kufungiwa na TFF kwa miaka 2 kwa kuto kujihusisha na shughuli zozote zile za kisoka na faini ya milioni 20 baada ya kutoa lugha zenye maneno machafu kwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu hapa Tanzania, Wallace Karia. Kwenye ukurasa wake wa Instagram, Jemedari Saidi ameandika, kuna kitu hakiko sawa mahala. Hii haiwezi kuwa inatokea bure bure tu kama una akili sawasawa. Aidha, TFF wameshindwa kazi au hawana mamlaka kwa baadhi ya watu na taasisi isipokuwa kuna wanyonge wao. Au Yanga Sports Club kama taasisi iliyo chini ya TFF imeamua kwa makusudi kupingana na mamlaka za soka ikijua hakuna lolote watafanywa kwa ukubwa wao. Vinginevyo haikupaswa kuwa hivi wala kufika hapa kwenye sehemu ambapo watu wanaofuata kanuni na taratibu walizojiwekea. Duru zinaarifu kufanyika kikao cha maadili juma hili na kinachosubiriwa ni maamuzi tu. NB, kama anakufa kwa asali usimpe shubiri. Hayo ni maneno ya Jemedari Saidi aliyoandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, huku akiwa ameposti posti ambayo Haji Manara alizungumzia mkataba huo wa Jackson Group. Siku chache zilizopita, tarehe 6 mwezi wa 8, katika siku ya Mwananchi Day, Haji Manara aliweza kuonekana uwanjani, aliingia na kuweza kutambulisha wachezaji, jambo ambalo TFF waliweza kuwafungulia mashtaka msemaji huyo wa klabu ya soka ya Yanga pamoja na rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said. Wengi wamekuwa wakijiuliza mpaka sasa kwa nini bado hawajaitwa kwenye kamati hiyo ya maadili ili kuweza kuzungumza juu ya tukio hilo ambalo limeweza kutokea siku chache za hivi karibuni. Kwa hiyo Jemedari Saidi alijaribu kuzungumzia juu ya mashtaka haya ambayo yamekuwa yakifunguliwa hivi karibuni, lakini bado halijafanyiwa kazi. Ndio maana ameandika, duru zinaarifu kufanyika kikao cha maadili juma hili na kinachosubiriwa ni maamuzi tu. Basi endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na kutufuatilia kila siku kwenye mitandao yetu ya kijamii.